Na tunakumbuka mwisho wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni kukatwa kichwa gerezani. Ukumbuke hilo, kwa sababu role model wako ndivyo utakavyokuwa. Je, sisi tumeitwa tuwe kama Yohana Mbatizaji? Sio kweli. Na Yohana Mbatizaji kimsingi, mkumbuke, alikurupuka. Yaani hilo nitaliongea vizuri kabisa. Yohana Mbatizaji alikurupuka.
Yesu alipoondoka tu, alipowajibu wanafunzi wa Yohana, alianza kusema habari za wema wa Yohana, mapambano ya Yohana, huyu ambaye alikurupuka. Huyu ambaye alikurupuka. Yesu anasema lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwani mlitoka ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Yohana alikurupuka. Yesu anamtaja Yohana ni mkuu zaidi ya nabii. Aliacha mipaka ya kazi yake. Yohana aliacha mipaka ya do. I say. Mstari wa 11, mimi naambieni Mathayo 11:11, amini naambieni hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja, mwenye masikio na asikie. Yohana alikurupuka. Yesu anamtaja kama mkuu kuliko wanadamu wote, anamtaja huyo ndiye Eliya ajaye. Alikurupuka, hakuwa na mipaka.
Na tunakumbuka mwisho wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni kukatwa kichwa gerezani. Ukumbuke hilo, kwa sababu role model wako ndivyo utakavyokuwa. Je, sisi tumeitwa tuwe kama Yohana Mbatizaji? Sio kweli.
Mstari wa 16 anasema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hivyo imeandikwa kwa ajili ya akina Mbarikiwa waliochagua role model ni Yohana. Mbona nahisi mimi ni kwa kila atakayelitaja jina la Bwana kwa haki. Mbona naona Biblia imaanisha hivi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa au ya uchamungu katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wote wataudhiwa. Hii kuudhiwa katika Matendo ya Mitume pia anasema imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Wote. Lakini ni Mbarikiwa umechagua njia ya Yohana mkurupukaji. Haya, nirudi. Nyoo sasa ndo wema kuliko Yohana, wakubwa sana, mnaijua mipaka.
Alipoona wanafunzi wake wamempelekea habari kuwa Bwana yule uliyembatiza ambaye ni Yesu Kristo anafanya mambo makubwa sana, Yohana Mbatizaji akaingia wivu, akasema basi yeye mimi nipungue, yeye azidi. Na yeye Yohana Mbatizaji akaamua kutoka na ya kwake huko. Ametoka na ya kwake akaenda eti ikulu kwenda kuonya Herodia, Herodia huyu, wewe Herode unalala na mke wa ndugu yako sijui nini na nini. Matokeo yake yakawa ni kukatwa kichwa gerezani.
Lakini vihuni tu mnavyoishi sasa hivi, vihuni. Vihuni mnasema Yohana kulinda mipaka, kujua we kutetea utu wa mtu, mtu anapoonewa ndo wito hasa wa mhubiri na mcha Mungu yoyote ambaye anaamua kae kwenye ucha Mungu.
Kwa sababu hawa wazee wamefanya kazi ya Mungu kubwa sana, wamefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu sana. Hawa ni founders, ni generals hao. Hawa ni mageneral katika ufalme wa Mungu. Wameifanya kazi ya Mungu sana sana sana. Na ninaomba hapa nisome mstari mmoja kutokea kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza 5:17. Inasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Ni heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Ndio kama hawa sasa wazee, tunapoongelea wazee hatuongelei umri, tunaongelea experience, field experience ndicho tunachokiongelea.
Tukana wazee. Mithali 16:31. Mithali 16:31. 16:31. Kuhusu wazee. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Hawa ndo wazee brother. Kikionekana katika njia ya haki ni taji ya utukufu. Uzee ni wema unaofanya. Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa katika kama nyota milele na milele. Watang'aa kama nyota milele. Wawaongozao watu kutenda haki, wawaongozao kuhubiri haki na kuongoza watu watende haki ni vitu viwili tofauti. Kuongoza ni kuwa mfano wa kuigwa juu ya yale unayoyatenda. Kuongoza ni kumsimamia mtu mpaka atende unavyotenda. Kuongoza ni kumsaidia mtu atende unavyotenda. Kuongoza ni kumwadhibu mtu mpaka atende unavyotenda. Nani katika nyie wahubiri wakubwa na wazee, nani anapambana na kuwa mfano wa mtu anavyotakiwa atende, kuwa msaada wa mtu atende, yani kumsaidia kama ni mali, kama ni mtaji, kama ni nyumba, anamjengea nyumba, anampa mtaji, hakikisha huyu mtu anatenda anavyotenda. Kumwadhibu anaposhindwa kutenda anavyotenda. Mimi tu nikitoa adhabu kwa waumini wangu nikakaribia, unadhalisha, unadhalisha, ni
Okay, kuna kitu alikuwa amekihubiri mzee wa upako. Katika mahubiri yake alisema kuwa yeye si mwanaharakati, lakini nimeona huyu Mbarikiwa Mwakipesile amekuja kujibu hilo, akasema kuwa mtu ambaye sio mwanaharakati aidha awe amekufa, tahira au mwenda wazimu, lakini kila mtu ni mwanaharakati. Nikashangaa kwa sababu Mbarikiwa anataka kulazimisha kuwa kila mtu awe mwanaharakati, na harakati ukumbuke ni vijana ndio huwa wanazifanya harakati. Alafu kuna umri fulani ambao watu wakifika wanakuwa kwenye umri ule ambao si wa kufanya tena harakati. Lakini ukisema mzee wa upako ni mwanaharakati, unajaribu kumlazimisha awe mwanaharakati, hayo ni makosa.
tusome wanaharakati ni nani, tusome. Mbona ndo mlio sana kwenye mitandao. Harakati mara nyingi hutumika kwa maana ya mchakato wa mtu au kundi la watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufuatilia jambo fulani, hususan katika jamii. Hayo ndio moja ya majibu yaliyoko mitandaoni. Nani afuatilie jambo fulani katika jamii? Ni nani? Du, mnajizima data. Nimesema ni kichaa tu au marehemu au mwenda wazimu ndiye ambaye afuatilii jambo mpaka litokee. Ndiye ambaye afuatilii jambo mpaka litokee. Kichaa tu au mtu aliyekufa, marehemu au mwenda, kwa sababu kichaa au mwenda wazimu au taila ni kwamba anaweza kufuatia jambo lakini sio lazima litokee, kwa sababu yeye popote pale anageuza ufahamu wake. Sasa kuna mtu akisha kuwa mzee hawi mwanaharakati, afuatilii jambo, afuatilii mambo. Pengine jibu lingine, nani naitwa mwanaharakati? Anayetetea au kutekeleza wanaharakati ni mtu anayetumia au kuunga mkono vitendo. Hapa imetumia vikali kama vile maandamano ya umma, vitendo vikali hapo nadhani ndio hayo, au kuunga mkono au kupinga upande mmoja wa swala lenye utata.
au kuunga mkono au kupinga upande wa swala. Nani apingi hayo aliyokuwa anazungumza tu Lusekelo hapo? Si kuna watu wanawapinga hapo. Nijibu mambo kadhaa ambayo umesema. Mmoja umesema ikiwa kwa nini kutukana wazee? Tukana tu wazee, tukana tu watu, wanatukana tu watu, tukana watu, tukana wazee. Naomba nikufahamishe kwamba kwanza hilo la wazee nitaliweka vizuri kwa sababu nitajirudia tena hapa chini. Lakini hilo neno tusi kama nilivyosema hapo mwanzo ama sasa, fahamu kwamba kwa kweli neno tusi, kama unatumia kamusi ya kutukana ni nini? Kutukana ni kuongea maneno ya kuudhi. Sasa kumuudhi mtu ni hata ukimwambia mlevi, we ni mlevi, huwa wanachukia. We mlevi, we ulielewa, huwa anachukia. Kalewa yeye, unampa sifa ya ulevi wake, anachukia. We malaya, we mwizi, ni kweli ametoka kuiba, lakini ukimwambia mwizi anachukia. Kweli ni mpiga dili, anakwapua mali za umma, ili ukimwita mwizi anachukia. Kwa hiyo tusi wakati mwingine, na nafahamu tusi ni utakapotamkwa kwa sifa ya jambo baya unaolifanya na mtu akakutaja vile vile, kweli hilo hata anaweza akakushtaki kwa sheria za dunia. Sasa anaweza akakushtaki kwamba umemtukana, kwa sababu kutukana ni kutumia lugha za kuudhi. Kwa mtu ni lugha yoyote inaweza ikamuudhi. Kwa ukisema anawatukana wazee, anawatukana watu, anatukana, yaani Mbarikiwa kila anapoongea ni matusi mwanzo mwisho. Sawa, kwa sababu maneno yangu pia nina hakika kwamba mara nyingi huwa nanyosha rula penye ubaya pale pale, napiga kwa rangi ya ubaya, kwa sura ya ubaya, kwa madhara ya ubaya uliotendeka, kwa makusudi ya ubaya uliotendeka, lakini pia kwa jina la ubaya na jina la aliyefanya ubaya huo. Kwa hiyo lazima niweke kwenye kundi la anatukana, lakini pia kundi la anatukana liko kwenye matabaka yanayotokana na kumwita mtu nyoka, kumwita mtu shetani, kumwita mtu mbweha, kumwita mtu mbwa mfu, kumwita kiroboto, kumwita panzi na vitu kadha wa kadha, vitu ambavyo ukisachi kwenye Biblia utavikuta watu waliitwa majoka, waliitwa majoka, wana wa majoka. Watu waliitwa rudi nyuma shetani. Petro aliitwa rudi nyuma shetani. Kumbuke Petro alikuwa mtume, mmoja ya mtume ambaye nyie tungeweza kutumia neno mtume mkuu, ndiye aliachiwa jukumu, lakini Yesu anamwambia rudi nyuma shetani. Tasoma mbele kule Paulo anamwambia alistahili hukumu, nilimwambia mbele za wote, nilimkemea mbele za wote. Sasa hawa wazee wa sasa ambao wenyewe wanapita hadhi ya Paulo, ya Petro, lakini nyoka, watu kutajwa majoka, makuhani, wahubiri, kutajwa nyoka mwana wa majoka, majoka, nyoka mwana wa majoka. Naona hii kwenye Biblia wametajwa watu walikuwa wakuu wa makuhani, walikuwa maaskofu, walikuwa manabii kama hawa mnaowaita wazee na manabii. Waliitwa majina ya wanyama, yameitwa kwa sifa baada ya mtu kufanya maamuzi na kuendesha mambo kwa akili ambayo ni mnyama tu wa aina hiyo alitakiwa aendeshe. Ndio maana walitajwa kwa majina ya Mfalme Herode. Yesu mwenyewe amesema kamwambie ni yule mbweha. Yesu kamwambia Petro, rudi nyuma shetani. Yesu kamwambia injili za mashetani sio nini. Yesu kamwambia majoka. Yohana kamwambia wakuu wa makuhani, viongozi vipofu wa vipofu, majoka, wana wa majoka na vitu kadha wa kadha. Na jambo lingine hapa nne umesema katika kutaja kwako kumerudia kama mara mbili mara tatu. Yaani haiwezekani unaosema kina Gwajima ni tapeli. Aka kaka mkubwa aka kabla aka naamua kukaingizia kwa sababu lengo lako ni Mbarikiwa apate na mabaya. Rudia tena. Katika watu ambao ni vigumu sana kuwataja kwa ushetani huo unaousema, rudia tena. Najua ulitaka kusikia neno, wengi walitaka kusikia neno kama hili. Gwajima Ni vigumu sana, sijawahi kumtaja kwenye maeneo mengi sana. Vigumu sana kuona Gwajima nilimtaja kwamba Gwajima injili ya kishetani, injili Gwajima tapeli. Rudia tena. Wasemaji wanasema iogope, muogope Mungu, Ruge Mutahaba. Sasa muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Rudi tena, katafute posti pale ambapo nilisema Gwajima tapeli. Aka nadhani nilichomekea, kuna watu fulani walikuwa wanataka aidha Gwajima mwenyewe alitaka ainuke naye. Kuna watu wanasemaga Gwajima unamuogopa kwa sababu akiliamsha dude huyo ni kiboko yako. Nimewahi kusema sifa fulani za Gwajima na nitakuja kusema, na katika clip hiyo niliyomweka hapo, msikilize vizuri nilichoongea Gwajima, sikilize vizuri nilichoongea. Kuna kitu unaweza kuelewa, unayetaka kuelewa, uliye na akili ya kuelewa.